Ni ngumu kiukweli, lakini inafikia hatua unamkumbuka Mungu na unamweka mtoto kwenye malezi hayo. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana, yaani mpaka dakika hii siamini, siamini kabisa. Kwa hiyo kwa Krish, kitu ambacho naweza nikampa ni kuendelea kumlea kwenye malezi hayo ya kiroho, kumsomesha vizuri kwenye shule ambayo anastahili kusoma na kuendelea kumlea mpaka pale Mungu atakaponichukua. Hiyo ndo zawadi pekee ambayo naweza nikampa Krish. Hakuna chochote naweza nikampa. Hakuna. Ni hicho tu, kwa sababu vingine vyote anavyo, lakini hicho pekee yake ndo naweza nikakifanya. Lakini na zawadi kwa mamangu. Yes, kwa sababu mamangu amekuwa ni mtu ambaye ananishauri sana. Ananishauri sana, lakini ni mtu ambaye amekuwa amenivumilia kwenye vitu vingi vingi sana. Yaani siwezi kuvizungumza, ni vingi. As you know, sisi wasanii tuna mambo mengi. Na unafikia point mzazi anaweza hata akajuta kwa nini alikuzaa. Lakini hajawahi kuchoka, hajawahi kusema kwamba wewe sio mwanangu. Amefight always na mpaka leo yuko hapa. Kiukweli sina cha kumlipa sana, sina cha kusema kwamba nina kikubwa sana, lakini nilikuwa tu nataka nimtunze hivyo tu. Yes. Kwa hiyo nilikuwa namuomba mama. Roy.
Zawadi kwa mama kale kiti. We. Sasa naomba wimbo mzuri kwa ajili ya mama ili tuweze kumpisha Irene mama yake na Krishi aweze kumfanyia surprise zawadi kwa mama.
Na, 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 na. Maisha yangu yana wewe Mungu, tumaini la moyo kwako mimi nimeliweka, msaada wa karibu Bwana, nitakusifu wewe tu na nitakutukuza, nitapolemewa na mizigo, magonjwa na mateso, sina wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, ukanikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa sifai, ukanibariki. Only you, only you, El Shaddai. Oh yeah, yeah, Adonai. Only you, Jesus. Niwe unanitosha, niwe unanifaa daima. Only you, only you, Jesus. Only you, Jesus. Oh, kila njia ya mtu sawa machoni pake mwenyewe, bali Bwana hupima mioyo. Yeah. Mawazo tulionayo nafahamu, taweza kujiona watakatifu, ila mbele zake hasara ni wadhaifu. Tujinyenyekeze mbele zake, tupate thawabu milele kwa kumtumikia yeye tu. Yeye anaponya, anaokoa. Halo, halo, halo.
Wasiwasi tena. Nipitapo uvuli wa mauti Bwana, gongo lako na fimbo yako vinanifariji Bwana. Umenifanya wa thamani, umenitoa matopeni, umenikunguta mavumbi, ukanibariki. Umenifanya hodari, ukanipa ujasiri, niliyekuwa